Leo ni siku ya Ijumaa, mtazamaji wa Baharia TV, kama unaona niko Kabwe hapa na mimi naitwa Mwamuzi wa Mezani, nikiwa nazungumza na mmoja wa wanajamii ambao wana changamoto, wanaishi katika mazingira magumu, hivyo wanahitaji msaada mkubwa sana. Niko na mzee wangu hapa. Mzee, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Manuel
Emmanuel. Emmanuel nani?
Galimoshi.
Galimoshi. We ni mkazi wa sehemu gani hapa jijini Mbeya?
Hapa mimi mkazi wa mimi omba omba tu. Mimi mkazi wa omba omba.
Nyumbani kwako ni sehemu gani?
Mbalizi.
Mbalizi. Huko ndiko ambako umezaliwa wewe?
Aso uzalo mimi nizaliwa Sumbawanga.
Wa Sumbawanga.
Mbalizi hapa siku nyingi mwaka 2008 niko hapa.
Na ulikuja hapa kwa ajili ya kufanya biashara gani?
Biashara ni omba omba hiyo, nasema niende sehemu nikaona kama kunaweza kwa chochote.
Na hapa mjini una familia?
Familia. Sina familia mimi. Nakuja kunisalimia tu inaondoka.
Unasalimia tu na kuondoka?
Kunisalimia inaondoka.
Hapa manake unakaa kwa nani sasa?
Mimi najikalia peke peke yangu.
Peke yako. Ambapo ukiwa nyumbani nani mtu ambaye anakusaidia?
Pale. Ni huyu huyu ambaye akija akikumbua nyumbani anarudi tena, wengine anakuja hivyo hivyo.
Huyu mtoto ndiye ambaye anakusaidia.
Ndio.
Kuna mtoto mwingine zaidi ya huyu ambaye anaonekana?
Yupo lakini yuko amebaki nyumbani anapumzika, amebaki Mbalizi huko anapumzika.
Ana miaka mingapi?
Anaweza kwa miaka 12.
Na ni mjukuu wako?
Huyu ni mtoto wangu.
Mtoto wako. Mke wako yuko wapi kwa sasa?
Alifariki
Alifariki. Ulikuwa ni mwaka gani?
mwaka 2018.
2018. Kwa hiyo hapa Mbeya utakaa muda gani hapa Mbeya?
Mimi hapa nimekaa nimehamia. Sasa kama mtu nimekaa miaka kutoka 2008 niko hapa.
Na hii kazi umeanza kwa muda gani?
Mwaka 2020, mwaka 2002.
2002 ndipo ambapo umeanza.
Nilianza.
Lakini sasa unasikika kupitia Baharia TV. Una kipi cha kuweza kuiambia serikali iweze kusaidia?
Hii serikali hiyo sijui sawa watu kuongea lakini mnajua serikali ngara saidia kwa mwaka mara moja, kwa mna hata ninyi mnafahamu. Yote kusaidia mara mbili wapi? Kwa mwaka mpaka mwaka mwingine. Hata kuongea tena utasikia anasema hata wengine wana shida kama wewe.
Waweze kukusaidia. Kama
Kusaidia anasaidia. Sasa uweze kwenda mara mbili. Mpaka yeye ndio amue wenyewe.
ikitokea mtu anataka kusaidie, kitu gani cha msingi sana aweze kukusaidia?
Hapa kwa kweli hapa kwa mimi hapa. Hapa kwa kweli ina changamoto sasa hapa kwa kweli. Cha kunisaidia mimi ambao inakuja kunisaidia tu kwa sababu hapo kwa mfano tunaangana kodi ya nyumba. Nikipata ambao anaweza kunijengea nyumba, naweza kufurahi sana.
Ukipata sehemu ya
Ya nyumba ndio.
na kwa siku unaishije sasa? Kwa mfano ikitokea umekosa kabisa huko kazini
Unalala na njaa. Unalala na njaa ukikosa. Unalala na njaa.
na mtoto inakuwaje?
Mtoto anachosema anatembea wenzake, anakula kwa majirani, anatembea na wenzake, utakusema mwenzako, wewe njoo tule, anakula. Na sasa mimi ndio basi.
Kwa hiyo mtoto anaweza kula kwa majirani, ila wewe ndio unalala.
Nalala njaa mimi.
Na hii biashara kwa mfano siku nzuri sana unaingiza kiasi gani?
Hiyo kwa kweli haieleweki kwa kweli hiyo. Anaweza kusema uongo kwa kweli hiyo. Unaweza kupata 10,000, 15,000, 5,000.
Wakati mwingine unaweza kupata 5,000. Ukipata 10,000 au 15,000 kiasi kikubwa, wewe unafanyia nini?
Unanunua mahindi.
Mahindi.
Unatoa hapa kumbe niweke unga. Kwa sababu tukipata 200 utanunua mboga, utanunua mboga za hata za 200 utanunua utakula. Hata mkao utanunua.
Na kwa sasa kuna unga nyumbani?
Unga sasa hivi hamuna.
Haupo tangia muda gani?
Tokea jana.
Jana. Kwa hiyo manake wakati unakuja hapa haujapata chochote kitu.
Hamuna. Hapa ndio ndaingia ndio nashuka gari nakata shuka gari sasa hivi. Ndio nipate sababu sijapata bado.
Na hapa wewe una ripoti kuanzia muda gani toka unavotoka nyumbani?
Wakati atipoti watu naondoka tu. Wakati unaondoka tu utaweza kuaga kila siku.
Asubuhi huu unafika muda wa saa ngapi? Saa 1 au saa 2?
Kufanya nini?
Kufika hapa Kabwe kutoka nyumbani kwako unafikaga saa ngapi?
Si kwa gari.
Unafika muda gani hapa?
Hapa kwa kweli hapa pasi ya ile ambayo sina simu, alafu sina sawa kwa kweli hapa tasema uongo kwa kweli.
Na huwa unaondoka jioni au mradi ukipata hela ndio unaondoka?
Naondoka muda wowote ule naondoka.
Kwa hiyo hata sasa hivi ukipata hela yoyote unaondoka.
Inaweza kuondoka.
Kwa sababu nyumbani ndiko ambako unakotumia kuweza kula. Na huyu mjukuu wako anaitwa nani?
Anaitwa Sesi.
Sesi. Ana umri gani?
Oi. Miaka 10.
Miaka 10. Shule hasomi?
Alikuwa anasoma aliacha.
Kwa nini aliacha shule?
Sasa alikimbia viboko, alisema walimu anapiga sana, ukichelewa kidogo tu unapigwa, alafu baridi anachangia ambayo yeye kujiweza mwenyewe baridi, alafu baridi sana inazidi, alafu ukichelewa sana mwalimu anakupiga. Sasa hajazoea viboko, ndio maana aliacha. Unajua na wengine walimu wengine hawezi kufuatilia sana.
Kwa hiyo ameacha shule kisa viboko pamoja na baridi.
Na baridi
Lakini anatamani kurudi shule.
hawezi hata sasa hivi atamani tu tamani anaogopa hata kwenda kupigwa vile tena vile vile.
Anaiogopa sana.
Ati mimi tena kwa kwenda kurudi shule tena. Hata wengine walimwambia rudi shuleni, ati mimi siwezi tena shuleni. Nikaendelea kupigwa vile vile.
Sawa, sasa sisi tumekuja kukuhoji hapa. Tunataka uiombe serikali kusaidia kitu chochote ambacho au wanajamii wanaokutazama kupitia Baharia TV.
Moto humo tumejaribu, unaona tarehe tarehe anapigwa tarehe tarehe hivyo tarehe anapigwa unapigwa unafuatilia unachoka.
Sawa, mtazamaji wa Baharia TV, bado tuko hapa Kabwe na kama unaona hapa niko na mzee ambaye anaishi katika mazingira magumu, anahitaji kupata kitu chochote walau aweze kuingiza kinywani. Na hii leo ameweza kuzungumza kwamba yeye ni mkazi wa Mbalizi na tangia asubuhi hajapata kitu chochote, hivyo anahitaji uangalizi mkubwa sana ili aweze.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.